Spotlight.
Niko na my brother Conboi baada ya kuachia brand new joint yake mtaani huko kumeitika, inafanya vizuri sana. Hongera kwa kazi mpya.
Saluti mwanangu, pamoja sana.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Sawa. Country, wazo la kufanya naye kazi na mimi lilikuwa liko muda mrefu, lakini kwa nini tuliamua kutumia muda huu hapa kusema kwamba ndio muda sahihi wa kuipeleka hii kazi yetu ya pamoja mjini?
Okay, real quick, unajua tukufanya kazi muda mrefu na hiyo ni watu ndio walikuwa wanaona hivyo, lakini kazi zipo nyingi na I feel like huu ni wakati sahihi kabisa kuanza kurelease kazi na pia katika project hizo na countries as well. Kwa hiyo nadhani hii Everyday Energy ni the startup, yani kama ni mwanzo wa sisi kuonesha kwamba vitu ambavyo tuko navyo store. Yeah.
Okay, sawa. Ilikuwa ni project imefanyika muda gani, labda kwa historia kidogo?
Yani muda tumerekodi imemalizika ndo tumeitoa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umekuwa na back to back EP zako ambazo zimetoka. Mimi ni moja kati ya wasikilizaji wazuri sana, na ni EP ambazo zilikuwa zikizungumzia maisha yako kwa kiasi kikubwa. Nini kilikuwa kina inspire zile kutokea mara kwa mara?
Unajua ni mambo ya kila siku tuna si kama wanamuziki, unajua kazi yetu kubwa ni kufanya muziki na kurelease as much as we can. So far hatujaachia kazi nyingi, unajua. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kwamba kuendelea kutoa kazi nyingi basi, na ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ukigusa sana maisha yako kwa kiasi kikubwa sana vile ambavyo unapitia, kwa sababu mimi naamini kile ambacho unakiimba ndio kile ambacho unakiishi kwenye maisha yako ya kila siku.
Na nadhani sorry kwa kukatisha, lakini nadhani mziki mzuri unatoka kwenye uvungu wa ukweli fulani, hata kama ni fiction music, lakini lazima kutoka kuna ukweli ndani yake. Hata kama mtu akizungumza fiction ni kitu cha kufikirika, lakini inaweza kaa kitakuja kutokea someday.
Okay.
Kwa hiyo ni natoka katika uvungu wa ukweli. Kwa hiyo naamini kwamba lazima uwe kuna realness ndani yake kwenye uandaaji.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Watu wanataka kufahamu pia faida ambayo umeipata kwenye kuachia kazi za nyingi kwa pamoja, labda kazi nne unaachia kama EP, unaachia kazi nne.
Faida yake ni kwamba zote zinasikilizwa kwenye streaming platform kwa sababu what you need kama msanii, unahitaji kazi nyingi kwenye katalogi yako, ili unampa urahisi mtu anavyokutambua kwenye wimbo mmoja, anakuwa na uwanja mkubwa kwenye katalogi yako, anasikiliza, ana limit yani ya kusikiliza kazi zako. Huoni ukishampata msanii mmoja unapenda wimbo wake mmoja, you need to listen to the next track. Sijui umenielewa. Kwa hiyo inabidi msanii awe na catalog ambayo imeshiba nyimbo nyingi, na that's what I'm trying to do. Umeona? Yeah, kabisa.
Sawa sawa. Kuna kipindi hapa katikati watu wengi walikuwa wakikuhusisha kwa wewe na kundi la OMG baada ya kutokuwa pamoja. Walikuwa wakisema kwamba wewe na Salmini mnazungumza, lakini sio wewe na Young Lunya. Lakini baadaye wamekuja kushangazwa na wewe kutokea kwenye serikali kuu, nazungumzia Flex na mkawa pamoja. Hii scenario unaiweka vipi sasa ili watu wasiendelee kujiuliza maswali kama ya namna hii?
Mi naacha vitu vitokee tu mwanangu, yani I don't have time to prove to nobody, yani sina muda wa kuprove kwamba mimi I'm this or that kwa mtu yoyote yani. Kwa hiyo kama itatokea mtu ataona atakavyoona, that's him. Kwa hiyo mimi I'm just gonna do my thing, na familia yangu inatambua na mi natambua familia yangu. Kwa hiyo sidhani kama mtu mwingine ambaye nje ya familia kuna sababu ya kumwelezea chochote cha kuhusu what's going on in the family, you feel me? Kwa hiyo I'm just gonna let it flow, you feel me? Kwa hiyo watu walivyokuwa wanachukulia na wanavyoona ndio hivyo hivyo wanavyoona.
Wewe unataka ibakie tu hivyo hivyo.
Yani whatever man.
Okay.
Yeah.
Sawa. Familia ilikuwa ina jina moja ambalo linawatambulisha wote. Sasa hivi kila mmoja anatambulika kwa jina lake. Kuna namna yote tutegemee familia kurudi sawa, naizungumzia OMG.
Okay, swali sensitive sana hilo. Nadhani sio wakati wake mzuri kulielezea sana, lakini lengo lilikuwa kupeleka kwanza brand ya kundi, kutambulisha brand ya mmoja mmoja, ili kila mtu awe na uhuru wa kuruka yani anavyoweza, na ndio kitu kilichofanyika, na we are thankful for that. Family itabaki kuwa pale pale, wataendelea kuona tukifanya kazi na nini, tukishirikiana. Yeah, hivyo yani.
kabisa.
Sawa, lakini ilikuwa ni kitu fulani hivi kizuri sana.
Yeah, kilikuwa kitu kizuri na we are thankful for that kwa sababu ndio kitu ambacho kimetufanya mpaka tukakutana na watu wengine pia. Yani ilikuwa ni moja kati ya hatua zetu muhimu sana. Yes.
Godfather, Quick Rocka sio mtu ambaye kipindi hiki mnaonekana naye sana. Labda kuna ni ubize wa kazi au nini kinawafanya amko pamoja sana?
Yeah, yupo. Watu ndo hawaoni yupo. Yupo, yupo, Quick Rocka yupo, he's always there. Ni brother, he's always there, man. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa, unaweza ukawa unioni na watu kwenye scene huko nje kwenye mitandao, lakini niko na watu mwanangu. Yani we are family tayari, yani unajua, na ndio maisha yanavyoendelea kabisa.
Kwa hiyo namna ambavyo mashabiki wanaendeshwa na hisia za mitandao haipaswi kuwa hivyo.
Kwa sababu wasipokuona na mtu wanaweza kaongea chochote. Yani unajua zile, kwa sababu binadamu tunatengeneza hizo small talk sometimes, kwa sababu hatuna cha kuongea, kwa hiyo tunaongea sometimes, kwa hiyo huwezi kuzuia, lakini real life is out here, man, we are really living it kabisa.
Kuna kipindi muona CONBOI pia kwenye uigizaji. Actually Lamata ndo nafikiri alichezesha hiyo ikawa hivyo. Una mipango na kipaji chako cha namna hiyo hapo baadaye au imekuwaje?
Yeah, itafika wakati, lakini I feel mi ni mwanamuziki in the first place. Kwa hiyo watu wana nafasi kubwa kwanza kuona hiyo part kwanza, na kazi nyingi sana za kuzionyesha kwanza kwenye music business first, lakini huo uwanja upo, wasanii wote duniani, everybody knows, lazima utakwenda hivi, utakwenda hivi, lazima mwisho wa siku, si unajua. Kwa hiyo lazima huko uwanja, fashion as well, sio tu uigizaji, hadi fashion
Lakini uigizaji unalipa, uko dope sana.
nilivyo kivaa nini fresh. Kwa hiyo hadi huo uwanja pia ni kujitunza tu, kuendelea kuwa vizuri nini, ili mradi si unajua zile
Kuna filamu yoyote labda ushawahi kuifanya tuifahamu, labda unaweza ukatukumbusha moment kidogo?
ya nini
Film series yoyote.
series na apart from ile ni ile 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 nilofanya.
Baada ya kazi hii hapa,
Nyingi nyingi, eh bwana, don't sleep on me, na kazi nyingi, watu wategemee nyingi, na ninafanya kazi independent, milango iko wazi kwa wawekezaji, au sio? Like kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafanya kupitia hiki kichwa hiki, sijui umenielewa. Best believe you're gonna get your money back, man, for real. Kwa hiyo let's work, let's work for real.
hao ni wadau sasa waisogelee hii fursa.
Yes, kabisa.
Sawa, kwako best kundi la rap sasa hivi zuri ni kundi gani kwa upande wako?
Kundi la rap, I say kibongo, I might say kundi la rap bongo ni ambalo lipo Weusi, wapo Fresh Boys, umenielewa, na they are doing really great. Kwa hiyo shout out to them. Let's work, tufanyeni kazi zaidi. Ndio kitu ambacho that's what we're doing, that's our lifestyle. Kwa hiyo let's do it. Kikubwa umeona nimesema hapo kwamba milango iko wazi, wawekezaji nini, ndio vitu kama hivyo, kwa sababu me and Fat Joe we could work, kwa sababu lakini ni pesa yani. Unaweza ukafanya kazi na msanii wote wa mbele, lakini ni hela. Wasanii wa mbele ni wanataka pesa, ukiwa una pesa kuwalipa, they are down to work. Kwa hiyo nadhani tuna kwenye rap tuna uhaba wa wawekezaji na tunahitaji wawekezaji ili tuweze kufanya, si unajua, hivi vitu kiukubwa zaidi kama project zingine ambazo tunaziona. That's it, man. Much love.
Spotlight.